Naitwa Mwalimu Michael Samuel Malifimbo, mwalimu wa masomo ya jiografia na hisabati na mkuu wa shule ya sekondari Aboud Jumbe. Shule yangu ina wanafunzi 1296. Moja ya changamoto ambazo zilikabiliana na shule hii ni ukosefu wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya somo la ICS. Kwa hiyo changamoto hii ilifanya wanafunzi wajifunze somo hilo kwa nadharia bila vitendo. Lakini leo tunamshukuru Mungu tumepata msaada kutoka kwa watu wa Ireland. Tumepata kompyuta 26 ambazo zitasaidia sasa wanafunzi kusoma kwa vitendo somo la ICS na kuongeza ufaulu katika somo hilo kwenye mitihani ya kitaifa. Tunazidi kuomba kwa sababu idadi ya wanafunzi ni kubwa, tunazidi kuomba wadau wengine wajitokeze kwa ajili ya kusaidia kuongeza idadi ya kompyuta ili iweze kuendana na idadi ya wanafunzi hawa 1296. Tunawashukuru sana hawa watu wa Ireland kwa msaada huo, na msaada huo utabadilisha ufaulu wa somo la ICS na teknolojia kwa ujumla. Ufaulu wa masomo ya TEHAMA sio mzuri kwa sababu wanafunzi walikuwa wanasoma kwa nadharia. Lakini sasa kuanzia mwakani nadhani ufaulu utakuwa mzuri kwa sababu tumepata hizi kompyuta 26. Napenda kutoa wito kwa wanafunzi. Moja ni kutunza vifaa ambavyo vimetupatia ili viweze kuendelea kuwasaidia na wanafunzi wengine ambao watakuja miaka ijayo. Lakini jambo la pili, wasome kwa bidii somo la TEHAMA kwa sababu saizi ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo bila teknolojia ya TEHAMA hatuwezi kufika mahali popote. Kwa hiyo lazima tujifunze kwa bidii na kuhakikisha kwamba tunaelewa ili tuweze kuendana na mwendokasi wa dunia katika swala la TEHAMA.
Ni katika jitihada za taasisi yetu Camara Education kuhakikisha kwamba tunasaidia shule zinapata access ya TEHAMA kwa ajili ya wanafunzi kupata ujuzi huu muhimu katika karne ya leo ambao utawasaidia kwenye maisha yao, kwenye masomo lakini kwenye kujiajiri. Huu mradi wa TEHAMA mashuleni Camara tumekuwa tukifanya tangu 2012 tulioingia Tanzania, na tunafurahi kwamba leo ni maabara nyingine tumezindua yenye kompyuta 25 ambapo tutafanya pia mafunzo kwa walimu. Tunashukuru kwa ushirikiano tunaopata kutoka kwa serikali, Wizara ya Elimu na TAMISEMI katika kupeleka gurudumu hili la TEHAMA mashuleni. Vifaa hivi vimeleta manufaa makubwa kwa wanafunzi. Asubuhi tulikuwa kwenye shule ya sekondari Jamhuri ambapo mwalimu alikuwa anatuambia matokeo ya mwaka huu ya mtihani wa TEHAMA, mtihani wa form 4, wanafunzi wake waliofanya vizuri baada ya kupata vifaa vya TEHAMA. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia na tutaendelea kulifanya kwenye shule nyingi zaidi.
And we are part of a group of Irish ladies coming to advocate for digital skills literacy among the children, the students, and the young people of Tanzania. We are so delighted to come to Aboud Jumbe because we know that the headmaster also shares that vision. We are here today to open an IT computer lab sponsored by Camara Education, and this will be monitored and supported over the next 4 years, where teachers, where students get the opportunity to actually use digital skills to help support their education. We are delighted that the headmaster and that the local government officials and the Department of Education are also supporting digital literacy among the young people of Tanzania. Thank you so much for this opportunity to visit.
And I was honoured to be able to sponsor the school, to raise funds for this lab, and to be so welcomed here today. Absolutely amazing to open this lab for all the children and for future generations. So thank you.